Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mimi naitwa Mr. Mamen. Exclusive siku zote huwa nazifuata kwa ajili ya kusogezea uweze kuishi nazo, uweze kupata burudani, na hii ndio maana nakupa tafsiri ya kuoa kikao ni kimoja tu. The house of all exclusive stories. Endelea kusubscribe, like na comment. Wanyama wanakuwa umezingatiwa kinoma noma. Kifaida ni kwamba kuna story ilikuwa inasikika kipindi kirefu sana, au katikati hapa ikawa ina trend, watu wakawa na comment tofauti tofauti, au mapenzi ya singilio ya nini ya nini. Sasa leo niko na mwamba mwenyewe, tupige naye story, atatupa mchongo mzima, kwa sababu kuna story nyingine tumeisikia siku mbili hizi, itabidi atupe exclusive, kwa sababu mwamba yeye ndo wa kwanza kuweza kutusanua kuhusiana na hilo jambo. Ni aje maji?
Good kama kawaida.
Nyama?
Nyama.
Kupoa?
Niko poa mzee.
Umebadilika kidogo, ndo penzi au nini?
Penzi gani? Penzi lipi? Penzi limekufa, wewe penzi gani unasema wewe?
Si penzi lile ambalo tulikuwa tunalifuatilia tukasema da ya maisha huko. Unajua mimi nikawa napata inspiration kupitia wewe mzee wangu.
Ya, vizuri sana. Kwa sababu mimi kugombana na yule au kuachana na yule isiwe solution ambayo wewe usifanye kitu hicho ambacho unaweza kuwa nacho. Unaweza kuwa pia na mpenzi ambaye amekuzidi umri. Kwa tabia za mtu zinakuwa tofauti.
Kwa hiyo nyinyi mmegombana.
Sisi tuko sawa. So unaona vitu vinavyoendelea mzee.
Ndio maana mimi nimekuja kupata uhakika kwako hapa mzee wangu, imekuwaje?
Sisi hatuko sawa mzee. Situation ambayo iliyotokea kama ulivyoiona. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu distance back.
Kipi kilikuwa ni sababu?
Chanzo kabisa kilichoanza kabisa fukufuku likaja kuanzia likaonekana sababu ni kuhusu clip ya video ambayo ilikuwa imetembea ambayo niko siko vizuri. Kwa hiyo ni kwamba kwa mazingira ambayo sio mazuri kwake pia hakupendezwa nayo. Alafu clip ya pili ni ile ambayo labda mimi nilikuwa nampelekea mtoto wangu matunzo ambayo kupeleka ya matumizi. Pia naye kaja kuwa tatizo gumzo zaidi. Yeah.
Sasa mwanzo haukuliona hilo swala matumizi, na kwa sababu mtu mzima yule miaka 60 kala chumvi nyingi sana, vitu kama hivyo vya kufanya matumizi kwake ingekuwa vitu simple sana. Kwa nini kwako ameshindwa kuwa mvumilivu na hili jambo?
Kwa ile clip ndio ikamfanya hivi, kampa imani kama ile clip ni kweli. Kwa bwana kwanza tena nimepeleka matumizi tena. Kwa kaja baada ya kugombana mimi na yeye, sinkana nimepeleka matumizi kule. Kwa ile kitu tena kaja kamjengea imani kwa huyu mtu ni kweli amefanya hicho kitu. Si unaelewa? Kwa ile kitu akashindwa kustahimili, uvumilivu ukamshinda.
Kabisa.
Kwa kabidi aanza kuongea shit, aongee maneno ambayo ya ajabu ambayo sioeleweka. Nikamwambia sikia, tupeane distance mimi na wewe.
Mtu fanya mambo yake.
Tutakapo ukiona umekuwa sawa tutarudi.
Kabisa.
Si unaelewa? Tukapeana distance kwa muda, lakini baadaye nikaona ni kweli mimi nimekosea. Japo kuwa ilifanyika ni ya muda mrefu. Nilimuelewesha, lakini nikamuelewesha ile clip ni ya muda mrefu, lakini hakutaka kuelewa. Kwa hiyo nikasema basi ngoja mimi nifanyeje? Nimwombe msamaha yaishe. Si nimekosea?
Kabisa.
Nikamwomba msamaha.
Sahihi kabisa.
Kuomba msamaha, lakini akawa mwenzangu akawa hataki.
Sahihi.
Mpaka tulishakwenda mpaka kwenye interview, lengo kusuluhishwa. Lakini kaja kwa bado gumzo, tulikuwa pamoja mimi na yeye. Lakini ghafla kaja kaingia mwanamke ambayo ile clip ilivuja nikiwa naye, na alithibitisha kwa yeye ndo amevujisha. Na alithibitisha ni ya muda mrefu. Lakini yeye bado hakuwa hana imani hiyo.
Kabisa.
Kuja kwa tatizo, kwa hiyo mwisho wa siku ikaja kaenda. Ikaja kuwa mpaka leo changamoto ndo zinazidi kuongezeka. Yaani kila siku naamka bomu jipya, kila siku bomu jipya, kila siku bomu jipya. Nikaona huyu sasa wewe unakuja kuleta kufanya mtoto mdogo. Si unaelewa? Nikamwambia sikia, kula zako kula ile zangu. Kumwambia kitu kaja kamuuma zaidi. Ndio maana jana kalilipua ile bomu, ili mradi tu Watanzania wamuone huruma, wamuwaisi kama anachoongea ni kweli.
Kwa hiyo haikuwa ni kiki.
Haikuwa ni kiki. Ile bomu ndo kaamua kulipua yeye vile.
Sio jambo la matengenezo.
Hamna sana matengenezo mzee.
Ni kijana.
Matengenezo watu mnakisiana, matengenezo kwa yule mtu mzima mnakisiana. Unaweza kukubali kumkisi mtu kama yule?
Yeah.
Kama mtu upo katika mahusiano naye umpendi, unaweza kumkisi?
Sio jambo dogo.
Bro. Matengenezo kwa hiyo kuna kuedit mtu tambusu hapa, tambusu hapa. Sio kumkisi mdomoni mzee. Si unaelewa? Haiwezi kuwa matengenezo wala sio editing. Na hakuna kamera ambayo ina edit eti mnakisiana mdomoni. Bro, hamnaga kitu kama hicho. Yeah. Kwa hiyo sio matengenezo. Ila yeye wivu wa kimapenzi ndio umefanya aongee vile alichokiamua kukiongea. Ili mradi aonekane yeye mwema sana, yeye ni mtu ambaye anahitaji msaada sana, sio ni mtu ambaye design gani, Max elewi. Yes.
Bado tunataka tuamini zaidi Kwa sababu mimi binafsi sijaridhika kidogo ulivyoniambia kuwa bado ile sio kiki. Unajua mtu mzima leo unajua mapema kidogo vijana tunahisi nadhani ambavyo amelia kupitia ile interview. Inawezekana kuna jambo yeye alisema ni in deeply truth kuliko hata ambacho unaniambia wewe my brother.
Jambo gani?
Maisha yapitia yale maigizo ambayo mlikuwa mnayafanya, na unaniambia sio maigizo, ndio maana nataka unipe deep details hapa.
Yaani kama ndio niambie kama kipi? Kwa sababu kama ukisema maigizo, maana wewe ulikuwa unaamini pia tutachofanya ni maigizo.
Sitaki kuamini hilo, naamini ni mapenzi. Sasa bi mkubwa alivyosema ni maigizo, ndio maana nataka wewe sasa ndio unipe sasa vya ndani zaidi.
Nakwambia tena sio maigizo. Ile ni true. Alafu kingine, yule mtu ambaye alifanya naye interview mimi alinifuata kunilipa pesa tufanye interview kama ile ambayo alifanya yeye.
Eh bana.
Si unaelewa?
Eh?
Alinitaka nilipe pesa tufanye interview kama ile ambayo alifanya yeye huyo mama.
Yani lengo lilikuwa ni kutengeneza upepo uonekane ni maigizo.
Yes. Ili mradi tu kunitaka kunifanyaje? Kwa sababu target kufanya vile, ili baada ya tufanye igizo, yani siku mimi nimchafue yule mama, sio nimfanye nini, na katika yeye hana maana. Kwa sababu mimi sio, yani sio kama, ila mimi ndo nakuwa najitoa kwa kuonekana kwa watu kama sina maana, kwa nini waitie watu? Sio unaelewa? Nikamkatalia, nikamwambia siwezi kufanya hicho kitu. Kwa akatoka kwangu mimi akamfuata yule. Baada kuna sisi tunakaa kila mtu na kwake. Kwa kumfuata yule akaja akamwambia. Na yule kwa akili timamu, akili yake sio nzuri, akasema, akaja akahisi kuwa mimi hata akifanya vile ataniharibia mimi. Ila kumbe hajui kama yeye ndo anajitoa akili kuonekana yeye anajitoa uthamani kwa watu. Kwa sababu kwa nini before ufanye maigizo? Kwa nini ulikubali kufanya maigizo kama unajua ni maigizo? Na maigizo gani miezi 5? Kwa sababu miezi 5 ambayo ya ku trend kwenye media na miaka 2.5. Maigizo miaka 2.5. Unafanya drama miaka 2.5, drama miaka 2 mpaka engagement inafanyika kwenye ukumbi, mnafanya drama mbele za umati wa watu, ni drama.
Hii Hiyo ni serious issue.
Si umeelewa? Kwa hiyo maana yeye kafanya vile, lengo kwanza ni wivu wa mapenzi cha kwanza, alafu cha pili kafanya vile kwa sababu lengo kuniumiza mimi, cha tatu ili aonekanika yeye ni mtu mwema sana kwa jamii kushinda mimi. Ila yeye hajui kama yeye ndo anaonekanika ni mpumbavu kwenye jamii kushinda mimi. Kwa nini useme maigizo wakati kitu ambacho cha kweli? Na unajua ni kitu cha kweli.
Sahihi kabisa. Sisi wanaume ndo viongozi wa wanawake, dini zote zinathibitisha hilo. Pengine baada ya kuona haya mambo ulimtafuta ukaongea naye, pengine ulichokifanya mama sio kizuri na sijapenda.
Mimi nilimcheki. Jana nilimpigia simu. Nikamwambia, kwa nini umefanya hivi? Wewe unataka mimi nifanye nini? Majibu yako. Wewe unataka nifanye nini? Simefanya ninachojua kufanya, usimsema mimi na wewe basi. Kwa nafanya ninachojisikia kufanya mimi. Nikamwambia umelipwa shilingi ngapi? Usitake kujua nimelipwa shilingi ngapi, ila hata kama nimelipwa na kuhusu nini? Wewe mume wangu mimi sasa hivi nikamwambia ah. Nikamwambia sawa. Ulitia timbange tu. Unakuja ya timbange. Kwa hiyo sikamwaga mwaga mchele kwenye kuku wengi. Acha mimi niumwage zaidi. Yeye kamwaga kilo 1, mimi namwaga kilo 100.
Tit for tat.
Titi for tati. Dunda, yaani ukinipiga mimi nakudunda. Alafu tunaona nipiga afu mimi nakudunda. Si yupi atakayeumia? Kuna kupigwa kawaida afu kuna kudundwa. Sasa jiulize ukidundwa unakuwaje? Sio na ngoma anavodundwa. Ah.
Kwa hiyo mama plan yake ni kwamba story yeye atakuwa anaendelea kuzitoa kama vile ambavyo amezitoa kuanzia story zinazo trend kuanzia jana.
Atajua yeye. Kama anazo atoe. Mimi natamani azitoe zile ambazo za chini ya kapeti ambazo hajazitoa.
Zipi?
Zipo ambazo hajatoa. Mimi nimempa.